Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu kwa mara nyingine. Ni alasiri njema na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba kipindi hewani KTN News ni dau la elimu, ni mimi nahodha wako Frank Otieno, ambapo hii leo niko katika shule ya MM Shah jijini Kisumu, shule ambayo ni ya umma, lakini ukiangalia mambo yaliyo ndani utadhani kwamba ni shule ya binafsi. Ndio maana basi hii leo tumeamua kuwatembelea wanafunzi na walimu katika shule hii ili tujionee jinsi walivyokumbatia elimu ya sasa chini ya mtaala wa CBC, na tutakuwa tunaongea mambo mengi tu. Kwa mfano, sasa hivi niko katika darasa la wanafunzi wa gredi ya 6 ambao ni watahiniwa wa mjarabu ambao utafanywa hatimaye mwezi wa Disemba, si ndio? Mwezi wa Disemba mwaka huu. Kwa hivyo ni wanafunzi ambao wamechangamkia tayari mtaala huu wa CBC. Hivi nikizungumza niko ndani ya darasa ambapo tunaona mambo mengi tu. Tutaona baadaye jinsi wanavyofundishwa ushonaji, mambo ya ufundi na kushika kwa mikono. Na ndio maana basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, jongea jongea, ujionee dondo baada ya dondo kuhusiana na swala hili zima. Hii leo wanafunzi na walimu hao wakituonyesha kwamba elimu ni msingi, elimu ni bahari haina mwisho, na dau la elimu iko hapa kwa ajili ya kukufuatilia kwa karibu sana kila kinachoendelea. Karibu.
Kwa majina naitwa Bi Zainab Hamisi. Ninawafunza wanafunzi hawa wa darasa la 6 ambao ni watahiniwa mwaka huu. Somo hili ni la Creative Lesson under Art and Craft, ambapo kwamba wanafunzwa masuala ya ushonaji na kujitegemea katika maisha yao. Ukiangalia katika mtaala huu wa CBC, wanafunzi lazima waelekezwe, wanafunzi lazima wafunzwe masuala ya kujitegemea kibinafsi katika maisha yao ya usoni. Na ndio maana kipindi hiki ni cha wanafunzi hawa, na katika masuala ya kutumia mikono yao kujitegemea na kutengeneza vifaa tofauti tofauti ambavyo katika maisha yao ya usoni huenda wakavihitaji wakavitumia. Naam.
Na kwa hivyo nikiwaangalia kwa karibu naona wamechangamkia swala hili, na tuelezee kwamba jinsi walivyokumbatia somo hili. Manake wanasema kwamba wanafunzi wengi wanajifunza ili wawe marubani, wawe nini, lakini ukiangalia vile vile kuna wanafunzi ambao wako na uwezo na ule umahiri wa kujifunza vitu vya mkononi.
Naam, utapata katika mtaala huu wa CBC wanafunzi wengi kweli wamelikumbatia mtaala huu kwa mikono miwili, kwa maana ni mtaala ambao unawaangazia wanafunzi wote kwa ujumla, si katika masala ambayo wazazi wengi walikuwa na fikra za kwamba mwanafunzi lazima awe rubani, mwanafunzi lazima awe daktari. Hapana. Lakini katika masala haya utapata hata wale ambao hawana uwezo huo angalau wanaweza wakatumia kipaji chao. Na ndio maana nitakwambia kwamba wengi wamelikumbatia kwa mikono miwili, kwa sababu limewafaa, somo hili limewafaa wengi katika yale ambao wana uwezo wa kufanya. Naam, kwa hivyo mimi nitakujibu kwamba wengi wamelikumbatia kwa mikono miwili. Naam.
Swala jingine ni kuhusiana na hawa ni watahiniwa mwaka huu, na sina shaka kwamba wako na msisimko fulani, wanaenda kujiunga katika elimu ya sekondari. Hebu tuelezee kwamba wamejiandaa vipi, kwa maanake ni mtindo ambao ni tofauti na ule ambao tuliuzoea wa KCPE. Sasa hivi mambo yako namna gani katika maandalizi yao kwa ajili ya, sijui kama niite mtihani ama niite mjarabu ama niite nini?
Katika maandalizi kwetu shuleni humu tunajikakamua kuwaandaa wanafunzi hawa, ingawa tutasema kwamba mna changamoto ambazo katika mara ya kwanza kufanya mtihani ambao hawajawahi kuupitia. Kisha wengi wana ile motisha na raha sana ya kusikia kwamba wanaenda shule za sekondari, ilhali hawaelewi kwamba mambo yanayowasubiri kule. Kwa hivyo wamejiandaa na kuwa na ile motisha na raha sana ya kujiunga na shule za sekondari, ila kwa sababu ni mara ya kwanza, sitasema kwamba tumejiandaa vyema, lakini tunajikakamua kama shule, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na kwa wanafunzi hawa na kuhakikishia kwamba ni wanafunzi bora zaidi na watafuzu, watafanya vyema kulingana na maandalizi ambayo wamepata kutoka kwa walimu. Naam.
Basi nashukuru mwalimu, na naomba unipe nafasi nizungumze tu na wale hawa ambao nawaona hapa hivi. Toto, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Joy Monica.
Joy Monica, tuelezee wewe unajiandaa kwa mtihani wa mwezi wa Disemba kuelekea elimu ya sekondari. Je, umejiandaa kujiunga na elimu ya sekondari, junior secondary?
Ndiyo, tena nina furaha sana.
Kwa majina mi naitwa Feni Masi, niko darasa la 6,
Hii ni grade ya 6 ama darasa la 6?
gredi la 6.
Kwa hivyo hata nyinyi bado hamjazoea mabadiliko ambayo yapo katika mfumo wa elimu hapa nchini.
Hatumeyazoea.
Sasa Feni, nieleze wewe, Ni mwanafunzi ambaye ungependa kufanya nini maishani mwako?
Mimi ningependa kuwa daktari wa watoto kwa sababu ukiangalia hali unaona unaweza pata watoto wengi ni wagonjwa, wengine hawana wazazi na ningependa kuwasaidia.
Nataka tu nisikie hisia zako wewe. Unajihisi vipi moyoni?
Na niko na furaha teletele yenye hata siwezi kueleza.
Napenda kujiunga na Kenya, yani Alliance.
Alliance. Oh, Alliance Junior Secondary School. Ah. Maishani mwako ungependa kuwa mtu aina gani kitaaluma?
Napenda kuwa daktari. Mamangu ni nurse na napenda kuwa daktari. Juu naona watu wengi wanateseka, kwanza hii virusi vya corona. Watu wana pesa, bei za chakula zimeongezeka, na kuna watoto maskini wanaishi peke yao bila wazazi. Ningeomba na ningependa kuwasaidia hadi serikali pia.
Wewe ungependa kuwa nini?
A lawyer.
Wewe?
Daktari.
Daktari.
Designer.
Daktari. Daktari. Musician. Actor. Teacher.
Na mbona unakuwa muoga hivyo ukiongea? Ongea tu vizuri kama mwalimu. Mwalimu wanaongea wakitoa maneno. Sasa niambie wewe bwana mwalimu Travis. Mwalimu Travis, ni somo lipi ambalo ungependa kufundisha wanafunzi wako siku za usoni?
Ningetamani kuwafundisha art and craft. Art and craft.
If I grow up, I would like to become an engineer.
Engineer.
Chef.
Chef.
Daktari.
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 Daktari. Daktari.
Hata hujui kama unataka kuwa daktari because you wanted to run away. What do you want to run away, daktari? You?
Pilot.
Pilot.
Engineer.
Engineer.
Daktari.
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 Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Bas, mwanajeshi, naomba nikuulize kwamba ungependa kuwa mwanajeshi kwa nini?
Ningependa kulinda mipaka ya Kenya na kuokoa wananchi kutoka kwa magaidi.
Asante sana mwanajeshi, utakuwa luteni kanali. Kanali nani jina lako?
Briston Blair. Briston Blair.
Luteni Kanali Briston Blair. Haya, kuna wasanii hapa. Artists? Oh! Njoo pande hii. Ehe, what do you want to be?
Musician.
Mwanamuziki. Ah. Unapenda kuimba? Hebu imba kidogo.
Yes. I'm the one who's always thinking what someone needs to do. For sometimes I will be the one who's always guiding around. For some day, for some night, and I will be the best person in the world. And I will be the best person in the world.
Wow, makofi kwake jamani. Na ulipokuwa unaimba kuna mtu alikuwa anakuadmire kwa mbali, ni huyu hapo. Mbona ulikuwa unamwangalia hivyo kwa macho ya furaha hivyo?
Kwa sababu ana sauti njema na anaweza pata income maishani.
Now, as we mentioned before, today we are going to learn about how to make a compost manure, okay?
Yes.
Yeah. So, in our link that Mr. Molo used to upload, not to download the video that we are going to watch. Eh?
Yes.
Now, we mentioned that compost manure is one of the local, the cheapest options that a farmer can use. Eh?
Yes.
And why do you think we talked about compost manure being the right manure to use? Uh-huh. Nani? Yeah, it is cheap. Mm-hmm. Bruce?
It is rich in nutrients.
Rich in nutrients. Uh-huh.
Mwalimu, naomba ujitambulishe kwa jina lako alafu tuelezee kwamba hili ni darasa gani na leo mnajifunza nini hapa kwanza.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Anthony Abele na hili ni somo la kilimo. Tunajifunza jinsi ya kutengeneza mbolea ile ambayo tunatumia vifaa ambavyo tunavipata, mbolea ambayo tunaita compost pit manure. Ndio somo letu la leo.
Na Nimeona kwamba mmekumbatia teknolojia bwana, wanajifunza kupitia kompyuta mpaka mimi mwenyewe nikashangaa kwamba je, hali iko namna gani siku hizi, mabadiliko sana katika masomo.
Mojawapo wa malengo mtaala huu mpya wa CBC ni kwamba wanafunzi wetu waweze kujua jinsi ya kutumia mtandao, na mtandao huu wenyewe pia inatusaidia ili wanafunzi waweze kufanya mazoezi zaidi na wasome ili wajionee mengi, pia wajue jinsi ya kutumia vifaa hivi vya kidijitali. Ndio maana tunasema lugha ya Kimombo, our learners must be techno savvy.
Yes.
Ndio kile ambacho tunajaribu kuwaeleza hapa, ili wao pia wakitoka hapa kila mmoja ajue jinsi ya kutumia mtandao, maana ulimwengu unaelekea huko, hatutaki kuacha hao nyuma. Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa jumla wao wenyewe wamekumbatia vipi kilimo? Manake wanafunzi wa mjini hapa labda Kisumu ni watu ambao wanapenda tu mambo ya teknolojia, lakini kilimo kama wanajua kilimo ama hawajui hawa?
Hawa wanafunzi wangu wamekuwa wakulima hodari sana hao. Mwaka uliopita walipanda mimea kadha wa kadha katika shamba lao la pale shamba shuleni. Mwaka huu pia wamejaribu kupanda matunda mengine ambayo pia yamekuwa vizuri. Kwa hivyo hawa wamekumbatia kilimo na wanafurahia sana. Wakifanya basi wanafurahia. Si maswala tu na kukaa darasani na kusoma tu, lakini wangependa kwenda kule nje wao pia wajifanyie, waone jinsi inavyofanywa.
Kwa majina naitwa Tashli Esther Akinyi na niko katika darasa la 5 Rabini. Shule yetu ni shule ya msingi ya MM Shah. Tunafunzwa vitu mingi sana. Kama leo mmetupata kaa tunafundishwa kutengeneza compost manure. Compost manure inatusaidia nyumbani, inatusaidia ni rahisi kupata.
Yes.
Kama maybe it is ni
Materials,
the local materials zenye tunaweza tumia ni matawi, nyasi, zile vitu mamaka anatumia kupika jikoni na zinabakia, unaweza zitumia kutengeneza hii, na pia inatusaidia nyumbani kutengeneza, kulima. Kwanza kwa walimaji inawasaidia kumesha mimea. Kama ukitaka kumesha mboga, miwa, mahindi, mahali popote ni rahisi kutengeneza free of charge au lipi, ni rahisi pia, ni unaweza tumia kufanya vitu vingi sana.
Thank you very much. Makofi kwake jamani. Naomba uniambie jina lako na wewe ni mwanafunzi wa darasa la ngapi na hapa mnafanya nini?
Jina langu ni Nadi Salvio Okuta. Leo tumekuja kujua jinsi la kulima.
Ehe. Na kilimo ambacho mnafundishwa hapa ni mambo gani? Nimeona mambo ya mbolea nini. Je, umuhimu wa mbolea katika nini kilimo ni nini? Umuhimu wa mbolea.
Ni kufanya mbolea imee vizuri.
Umuhimu wa mbolea ni nini katika masuala ya mimea?
Mbolea husaidia mimea kumea vizuri na kukua mzuri la kukula.
Mbolea ambayo leo hii tumejifunza hapa ni compost manure, si ndio? Mbolea hii inatengenezwa na vitu vya aina gani?
Nyasi, matawi na pia
Hata mabaki ya chakula, ndio?
viungo vya jikoni.
Viungo vya jikoni.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ujumla umuhimu wa mbolea ni inasaidia katika ustawi wa mimea. Hebu naomba unitajie baadhi ya mimea ambayo tunakuza shambani kule nyumbani. Kwa mfano nyumbani kwenu, kwenu ni wapi? Kibos. Kule Kibos umeona watu wakilima nini na nini na nini? Nielezee, taja baadhi ya mimea ambayo umeona na ungependa kutupeleka ujumbe huu huko nyumbani.
Miwa, mahindi na maharagwe na kadhalika.
Na kadhalika. Kadhalika ndio nini? Kwa hivyo ujumbe ambao umefundishwa leo hapa na mwalimu, Ukirudi kule nyumbani utatumia ujumbe huo vipi ili kusaidia mboga kuendelea kuwa pale, vitunguu, nyanya na kadhalika? Utasaidia mzazi wako vipi na ujumbe huu ambao umepata hapa?
Nitamsaidia na kutengeneza compost manure ndio mimea zake zimee.
Naam, basi mtazamaji, asante sana. Ni hayo tu tulikuwa tumekuandalia hii leo katika kipindi cha Dau la Elimu, ambapo wanafunzi, walimu na kila mtu mshikadau katika shule hii ya MM Shah jijini Kisumu tumefurahia yale ambayo wametuonyesha kuanzia uwanjani hadi madarasani, ikiwa ni shule ya umma, shule ambayo kwa kweli ina changamoto nyingi, lakini wanajikakamua vilivyo, pamoja na kwamba idadi ya wanafunzi ni kubwa sana, lakini wanasema kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu basi imewakumbuka vizuri pakubwa sana kwa kuwaletea vitabu ili kila mwanafunzi afaidi mpango huu mzima wa CBC. Kwa niaba ya mpiga picha Dan Odhiambo na mwelekezi wa kipindi hiki ambaye si mwingine bali ni Ruth Wanjiku Muiruri, jina langu ni Mwalimu Franco Otieno. Hadi juma lijalo, kwaheri.